Akali Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kwa sasa hivi ni tajiri Mandonga.
Yaani noma tajiri kwa sababu kama tajiri kama Bakhresa, tajiri kama Mo Dewji. Yaani Mandonga njaa imeisha.
Kwa Mandonga hana njaa sasa hivi.
Yaani njaa imeisha yani.
Anakwenda kupigana na Shabani Kaoneka tarehe 26 akiwa hana njaa hata kidogo yani.
Shabani kaonewa, sio Shabani kaoneka.
Kwa nini kaonewa bana?
Nimembatiza jina Shabani kaonewa. Sababu yeye ndo yeye aliyoshinda akawa analia, analia njaa moja kwa moja.
Kwa unaenda kumuonea?
Kwa hiyo kipigo kitamuhusu tu. Kama hivyo ninavyokuambia, yeye mtu Shabani anamiliki madini, madini atamiliki Shabani wapi? Shabani kaonewa tu, hana mfumo wote. Hata baskeli ya kutembelea mjini hana. Sasa tunabadilisha magari.
Tuambie ni burudani gani ambayo Watanzania watakwenda kuipata siku ya tarehe 26 kwenye Dar Boxing Derby?
Burudani tuiandaa kwa Tanzania, wakae wa fly na waenjoy. Kuna ngumi inaitwa kirumbirumbi. Hiyo ngumi kirumbirumbi, ngumi na madhara sana hiyo. Yaani ikipigwa Shabani kaonewa anafuta kumbukumbu. Kama anapigana na Mandonga, atajua anapigana na refa. Na bado hapo hapo akipigwa right ya kirumbirumbi, mwili wake unagawanyika ule. Mguu huku, mguu huku, kichwa kule, mikono kule.
Mandonga.
Ambulance nne sio moja.
Lakini Mandonga, mkwala huu unapiga kwa mtu ambaye alikupiga.
Hivi mkwala nanasi nje una miba ndani tamu. Hii mkwala wa Shabani kaonewa, kipigo kinamuhusu tu. Kwa sababu hatuna njaa tena.
Bana, Mandonga, fight ya kwanza ilikuwa shughuli hivi. Tutegemee kuna kulipwa kisasi ama ndio vile vile akikupiga ni kama umempiga tu?
Anaulipa kisasi juu ana njaa. Ndio maana slogan yangu ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga.
Kwa hiyo lipi kisasi?
Hapa hapa nilipopanda ulingoni tu pale, nilipopanda jukwani na kushika mic, nimeshampiga KO. Kwa sababu kuna mdhamini hapo Nyamonge Sports. Yes. Ameniambia Mandonga nakupa milioni 5. Ambao udhamini wake ndio umeleta hapa na hapa hapa pia na kuchukua maokoto milioni 5. Sasa milioni 5 blaza, nitakuwa na njaa kweli kaka? Ndio maana
Mandonga amesema anataka kufuta ufalme wa Morogoro. Akitoka kwako wewe anahamia kwa Twaha Rubaa Kasim Kiduku.
hayo yalisemwa na wanasema alisemalo lipo kama lipo laja, si ndio? Lakini bado watu waweza. Kwa sababu gani? Shughuli ya Mandonga mtu kazi tu. Ndio wajua hii safari hii hapa, hii safari ya mwisho na ya mwanzo ndio tunampeleka kibla, maana hatuna njaa. Huu ni kumpiga lazima tu. Shabani kaonewa, kipigo kinamuhusu tu. Hatuwezi kumwandalia ngumi afu tumkose.
Asante.
Yeah, asante sana.
Tajiri Shabani Kaoneka.
Tunawashukuru sana, tukutane tarehe
Inakuwaje bwana?
Bwana, mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana.
26 Leaders, sawa, mapema
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaonewa.
Ya, kwa majina ni kawaida yake.
kabisa.
Kwanza naishukuru management yangu ya Poso Posoa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambayo inatuwezesha au inaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu, nyinyi hamniachi popote ninapokwenda, liwe jambo dogo liwe jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, sitotaka mkae nyumbani, mkono
Na kwetu sisi tukisema Poso Posoa hardware, yani kwamba usafiri bure. Umeona bwana? Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yeye na ngumi anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumpose posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
ukimwona Serere mkono tu, hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako.
Tukutane wapi? Leaders.
Na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako.
Mpaka afe mtu, hamna kurusha taulo.
Na amekuwa akitamba sana.
Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana nimemwona.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga.
Mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo na kubwa, nawaachia ndugu zangu wakubwa.
Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia mimi personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Sasa na ninyi,
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja. Mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
nani huyo?
Kwa hiyo yeye atake nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako unasema wanamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru, ngoja niwaletee kiama kingine cha kihistoria.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga wasanii mwingine? Kwa nini unamtaka Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulishatukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumwomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga, umempiga lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Poso Posoa, mlikiona nini kwa Shabani Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsupport kwenye
Kwa sababu Shabani Kaoneka sisi tuna imani naye, ni bondia mzuri, na sisi tukasema tutie pesa tufanye mambo twende mbele.
kuna mabondia wengi, lakini kwa nini Shabani Kaoneka?
Shabani Kaoneka sisi kwa sisi binafsi kama Poso Posoa tumeona ni bondia ambaye yuko vizuri na akiendelea vizuri na mazoezi tunaweza tukafika naye mbali.
Umesikia maneno ya Mandonga, nyinyi kama management yake kwa sasa hayawaogopeshi kwamba shughuli inaweza kuwa nzito?
Kwa Mungu madogo, shughuli ni nyepesi sana.
Tunampiga vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Sisi Shabani Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima. Tunampiga atake asitake. Hatufiki naye raundi ya 4, tunamaliza kabisa, tunachinja.
Asante.